Labda pahali ulipo kwa sasa, nini ambacho kinajiri, tueleze tukiwa upande huu wa pili wa studio.
Naam, so dakta, asante sana na shukrani za dhati Chichi Josephine. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka hapa katika eneo bunge la Kiharu na ni katika kaunti ino ya Murang'a na ambako mheshimiwa huyu mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kwa mara ya kwanza kabisa tangia kuzindua chama hichi cha People's Party of Kenya atakuwa anafanya kutangamana na wananchi katika juhudi za kufanya ama kukiuza chama hichi kwa watu, na wanavyosema kwamba charity begins at home. Hapa ni nyumbani kwake, na bila shaka ameanza na wakazi wa hapa eneo bunge la Kiharu katika juhudi za kuhakikisha kwamba anarejea nyumbani na kuwaelekeza wakazi wa kwake ni mwelekeo upi na ambao watakuwa wanauchukua kisiasa katika mwaka 2027. Unavyoona nyuma yangu hapa ni wakazi wa eneo hili ambalo nimesikia wakiliita eneo la Bombo kabla ya kuelekea mjini Murang'a ambako bila shaka watu wamemsubiria kweli kweli. Tusikie baadhi yao wanasemaje. Wewe kama mkazi wa hapa, jina lako unaitwaje na unatarajia nini leo? Nakushikia hii.
Naitwa Kevin Mwangi. Mi ni apin reporter wa huku Ibombo. Natarajia mheshimiwa wetu Ndindi Nyoro akaribishwe huku Bombo, na natarajia mengi mazuri ambayo yatakuja huku juu huku tunasema Ndindi Nyoro tuta na
Iwapo atasimama urais, mtampatia kura za urais iwapo atasimama urais mwaka ujao?
tuko tayari kumpe kiti cha urais kama itawezekana na kama kutakuwa na uwezekani ati Ndindi Nyoro anaweza kuwa president wetu. Tuko tayari juu ni mjenzi na anatushikilia watu wa Murang'a, na tunauliza watu wa Murang'a, waheshimiwa wetu waache kutishwa vyenye mwingine alipigwa marisasi, na sisi wakaaji wa Kirima tunasema tuko tayari kung'ang'ana na haki yetu, na tuko tayari kusema Ndindi Nyoro lazima apewe chochote anataka.
Asante. Tuanze na jina lako, simama hapa tu. Tueleze leo mnatarajia nini wakati ambapo mbunge Ndindi Nyoro anakuja hapa siasa mara ya kwanza?
Kwa majina yangu naitwa Brian Ngoge, aspirant Maragua constituency na chama ya People's Party. Na matarajio yangu ni kwamba Ndindi Nyoro anapokuja nyumbani tunamkaribisha sana, na kwanza tuweze kumshukuru kwa ile decision ambayo aliweza ku make ya kukuja na chama yake ambayo pia inasema iko side ya opposition ambayo inasema one term pia kama wale vinara wengine wa siasa kama vile Wiper, DCP pia wanasema one term, pia People's Party wanasema kwamba ni one term. Na Ndindi Nyoro anapokuja nyumbani, wacha tumwambie kwamba tunamkaribisha sana, tunampenda, akuje atuambie yale mambo ambayo amepangia wananchi wetu wa Kenya, kwa sababu kulingana na vile nimeona Mheshimiwa Ndindi Nyoro na party leader wa People's Party ni ya kwamba yeye mwenyewe amesema ya kwamba anataka uongozi wa juu, anataka ile uongozi wa president. Yeye hakuna mahali ametaja ya kwamba anataka kingpin yeyote, na tunatarajia kwamba ako amejipanga.
Na je, akisimama urais mwaka ujao, ninyi kama wakazi wa Kiharu na kaunti ya Murang'a mtampa?
Kwa kusema ukweli, tutampa kama rais, kama atasema ya kwamba bora yeye asimame kinyume na Kasongo, bora tu yeye asipe Kasongo support, nafasi na support. Kama tu atasema one term na ama amue kuungana na wale viongozi wengine walinda mwananchi ili tuweze kufukuza Rais President William Ruto, tunaungana na yeye kwa umoja.
Unajua ni kwa nini amekuwa akijitenga ama akiavoid sana kutumia neno one term katika siasa zake?
Kwa kusema ukweli, hakuwa ameweza ku make ile decision yake. Alikuwa ameweza ku maintain ile calm na kujaribu ku make ile decision yake yeye mwenyewe na kujaribu kuconsult na kujaribu kuchukua yale maoni wa Kenya ambao wanasema, na ndio maana nasikia akisema pia yeye ni sauti ya wananchi.
Asante.
Yes.
Shukran. Bila shaka ulivyosikia Chichi Josephine ni kwamba wakazi wa hapa wana matarajio mengi kwamba anapowasili hapa atawaletea mambo na ahadi kabambe kuhusiana na siasa zake za mwaka 2027. Amekuwa kwenye Amekuwa nyuma kwa kiduchu, manake takriban wiki 3 zilizopita aliweza kuwaahidia Wakenya na wafuasi wake kwamba atakuwa na ibuka na kuelekeza ni wapi mwelekeo wake wa siasa unaelekea ama anachukua mwelekeo upi wa kisiasa. Na juzi ameweza kusemea kwamba anafungua chama kipya cha People's Party of Kenya, na leo hii bila shaka hapa katika kaunti ino ya Murang'a anaanzisha siasa zake rasmi na kampeni zake za chama hichi kipya cha People's Party of Kenya. Pasi na shaka tutakuwa tunafanya kuandamana naye guu mosi guu pili katika kaunti hii ya Murang'a, na tuweze kuwaelekeza watazamaji wetu ni yepi ambayo atakuwa na bila shaka anawaarifu wakazi wa eneo hili, na bila shaka tutakuwa tunamletea mtazamaji wetu kuanzia midaa ya saa 7 na bila shaka saa 10, saa 1 na saa 3 kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Kwa sasa tutafanya kuzama na baadaye atakapowasili tutakuletea moja kwa moja anapofanya kutangamana na wakazi wa eneo hili. Kwako studio, Chichi Josephine, mie ni Mike Kaguongo.
La, bila shaka Mike Kagongo, ni shukran za dhati kwa kuweza kutujuza moja kwa moja kutoka kaunti ya Murang'a, wakati ambapo Ndindi Nyoro anasubiriwa kwa hamu na ghamu pale. Nami nitarejea hapa studioni. Tumeweza kutazama.